Kitu chochote kigumu. Tutaongea na Cmada right now, najaribu kucheck naye hapa and we going live na aweze kutuambia yeye mwenyewe mpaka kufikia kuandika hii sadaka ya shukrani ambayo utaisikiliza baada ya kumsikia yeye akiongea right here on Kiss Collabo Kiss FM. Cmada,
Ora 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 ora.
yeah, mzuka sana.
Mwalimu msanii nachambua chak na Mike.
Asante sana.
Niambie.
Niaje lakini
Inakuwaje? Ya, poa sana ise, niko pande hizi, pande za Ukerewe.
pande za Ukerewe zinasemaje?
Ya, pande za Ukerewe kitu, niko sehemu moja ambayo ni ofisi pia. Unajua niko shule moja ya sekondari inaitwa Bukongo.
Hongera sana. It's good kwamba unawajaza watu ufahamu, unaweza kuwakuza watoto wetu kimaadili.
Ya, ndio maana kwambia mwalimu msanii nachambua chak na Mike.
Amen.
Umeona?
Cmada, tuambie kwamba kuhusiana na hii wimbo wako mpya ambao umekuwa ni kama umewagusa wengi kutokana na kwamba ni kitu umeongelea uhalisia wa yale yaliyokutokea.
Ya, ni nyimbo ambayo iko real, yani ni nyimbo ambayo ni kitu ambacho kiko real, yani uhalisia, ni kitu ambacho sio kusema kwamba image na image kwa mtu mwingine, yani ni kitu ambacho kilinitokea mimi mwenyewe, ni ajali ambayo ilitokea mwenyewe. Sasa nimeshindwa kuweza kuwashukuru mmoja mmoja, nikaona it's okay, na fani na talanta ambayo Mungu amenipa, kwa niifikishe hii talanta yangu kwa kuwashukuru wote. Ni watu wengi sana waliweza kunisaidia, wengine hata nilikuwa siwafahamu. Umeona, walinisaidia, walijitoa moyo kwa wote, wakanisaidia mpaka nimepona fika mguu, hatimaye mguu uko poa sasa hivi, niwekea chuma lakini still niko poa, naendelea na shughuli zangu zingine, naendelea kuhudumia jamii kama kawaida yangu.
Aturuhusu.
Umeona, kwa hiyo ni kazi ambayo ni ya moto sana, iko online, nimeachia sasa hivi kwa mitandao yote, lakini pia natarajia Jumatano, ambao Jumatano yetu hii watu wanaokuja video yake na yenyewe itakuwa mtandaoni pia.
Nani ana earphone hapo? Nani ana earphone hapo?
Kwa hiyo nyewe ukisearch online Sadaka ya Shukrani Cmada Isanga Family unaipata.
Wow.
Kwa audio nimeachia ndani ya siku hizi mbili tatu. Nashukuru sasa kuweza kunipa support na raia kuweza kuelewa ni nini kinachoendelea.
Wow. Anyway, kikubwa ndio hicho tutaka kupata details, yani kwa sababu nilivyokuwa nawaambia watu kwamba hii ni real story ambayo tutaisikia. Wengi nahisi labda walikuwa nahisi na tania, lakini it's a song. Sometimes mtu unapitia vitu unaamua kwamba kwa nini nisiviweke katika maandishi, and that is what Cmada representing Isanga family ameamua kufanya. Okay, kwa harakati za 2017 huu unakuwa ni kama mwanzo. Nini kitaendelea baada ya sadaka ya shukrani?
Ni mabomu mengi sana anakuja ese. Unajua ulishazoea Cmada ikifanya kazi na Norueli, ni kweli ni kaka ambaye niko naye, kwa hiyo kuna mabomu mengi yanakuja, wategemee, na mixtape inakuja. Siwezi nikahitaji sasa kwa jina, itakuwa na nyimbo 16, lakini ziwe zimeambatana aina ya ngoma tofauti tofauti kibao, ambazo kuna ngoma za mapenzi, kuna ngoma za masimulizi, kuna ngoma za kila aina. Nimeziandaa kutengeneza ladha ya mashabiki wangu, fans wangu waweze wakapata ile mixtape ambayo itakuwa ni amazing sana. Nje ya mixtape utapata na kuna kitabu ambacho pia nilikuwa nakiandaa muda mrefu. Hicho kitabu na chenyewe kinahusu jinsi ya watu kuna nini mashairi, jinsi ya uandishi wa mashairi. Wasanii wengi wanakuwa wanaandika lakini hawajui jinsi ya uandishi wa mashairi. Lakini pia kuna t-shirt ambazo pia zitakuja. Hizo t-shirt ziko tofauti na nishaanza hizo t-shirt toka long time, watu wengi wananijua kuna swala la t-shirt. Kwa hiyo project zinazokuja, kuna ngoma baada hii sadaka shukrani, kuna ngoma inakuja inaitwa My Love. Nimefanya na Nurueli na wenyewe inakuja na yenyewe ni ya moto. Kwa hiyo tunachosubiria kwanza hii video kwanza isogee. Baada ya video ikisogea hapo mbele tuangalie project inakuwaje. Mixtape yupo mtaani kanda mseto. Kwa hiyo wategemee full ladha, yani
Hey.
Kwa hiyo Latifa wetu ameongelea na mishahara
kuna ladha nyingi tofauti, afu mada yule ambaye atakuwa ni tofauti na vile nimeongea uhalisia wa hii sadaka ya shukrani, lakini ya pili wanajaribu kwenda sehemu nyingine kuweza kugusa. Unajua katika familia, katika nini, Mungu alitupa kila mtu awe na mwenzie ambaye anaweza akamuumba akamsaidia upande wa pili.
Hebu tuangalie nani Marufungo.
Kwa hiyo nimejaribu mada kubadilika, nimekuwa nikilalamika muda wote matatizo ya kijamii nini nini, matatizo yanayotokea, lakini sasa nimejaribu kuangalia na upande mwingine katika familia nimeona nyingi zinakuwa zinatengana hivi na hivi, nimejaribu kuongea kuweka watu pamoja kitu kama hicho.
Cmada, tunashukuru sana.
Yeah, okay. Kuna kitu ambacho naweza nikawaambia labda ni Eric kabla Cmada, sijatambua marafiki, sijajua dada. Ukinipa peni siandiki mpaka leo na shahada. Isa ni Manuel, nguvu wa tsunami, tetemeko kwenye bahari. Umenifikisha nilipo, umenitoa kule tangu pombe malipo, show za bure. Nashukuru kwa changamoto, kichwa kinakomaa nikikumbuka mageto, mchango dona dagaa. Asubuhi kitafunwa kipo, kitafuniwa hakuna. Mchana kula.
Upepo jiko limenuna, waliokufa wameumbika, tuliwahi bado kesho hatujafika. Leo usiishi kwa nyodo, hujui kesho yake nini kitakutokea. Hatuoni kwa macho ya nyama. Nipo kwenye wheelchair, nilikuwa mzima. Shukrani kwa walioniombea, asante Papa ndi mama na maagizo atea. Ora ora ora, Divanji. Respect sana.
I knock down. I believe I can stand up. Road to the heaven.
Ndio napiga ngoma siku hizi.
Be with me when I'm slum.
Sikiliza.
Showcase, baby.
Lakini hajamaliza.
Ni Eriki kabla simada, sijawatambua marafiki, sijawajua wadada.
Hapo
Ukinipa peni siandiki mpaka leo na shahada. Isa ni Manueli, nguvu ya tsunami, tetemeko kwenye bahari. Umenifikisha nilipo, umenitoa kule tangu pombe malipo.
Bukoba.
Nafanya najitahidi.
Sio za bure, nashukuru kwa changamoto. Kichwa kinakomaa nikikumbuka mageto, mchango dona dagaa.
Najitahidi yuko na skills za mipaka.
Asubuhi kitafunio kipo, kitafunwa hakuna.
Ana skills yani kwa nimesikia. Yeah.
Mchana kula upepo, jiko limenuna. Waliokufa wameumbika, tuliwahi bado kesho hatujafika. Tusiishi kwa nyodo, hujui kesho yake nini kitakutokea. Hatuoni kwa macho ya nyama, nipo kwenye wheelchair, nilikuwa mzima. Shukrani kwa walioniombea, asante papa and mama wenye maagizo atea. Kama sinema wananitazama, wananichekea, meno meupe, roho nyeusi kaniki. Ukifunga kope hata RIP hazikauki. Wapi machizi wangu kwa kweli, kwenye mission bize isabaki peke yangu, adili na nduguze si mada support hip hop.
Najua nilianguka, mengi yakasemwa, ila Mola
Ah, umecontrol
Baba umevuruga huyu.
kanishika mkono na maneno ya
Baba siku